Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu ndugu unaye tusikiliza saa hii. Pokea salamu zangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakualika tena kuendelea na somo letu ambalo tunaelekea. Nitakuwa na mambo machache ya kumalizia somo hili la ufalme wa Mungu. Kama nilivyotangulia kusema katika siku zilizopita, ni somo kubwa, nimeliandikia, lina kitabu, lakini haya ni machache ambayo nimeona ni kushirikishe leo, ikiwa ni sehemu ya 6. Nadhani nitakuwa nimebakiza sehemu moja ya 7, Mungu akipenda. Lakini ukipata kitabu chako utasoma mengi zaidi ambayo sijaweza wala au sitapata nafasi ya kuyaelezea kuhusu somo hili la ufalme wa Mungu. Leo nisome andiko hili katika kitabu cha Mathayo sura ya 12. Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 22 mpaka 28. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake. Basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Umekwisha kuwajilia. Tumekuwa tukiendelea na somo hili la ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu, utawala wa Mungu hapa duniani. Tumeangalia kwamba Mungu anatawala kupitia watumishi wake wanaomtumikia, wanaopokea maelekezo yake. Anatawala kupitia kanisa. Kanisa ni chombo chenye kuonyesha ufalme wa Mungu duniani. Ninaposema kanisa, naomba nieleweke. Nazungumzia kuhusu kanisa la ulimwengu, mwili wa Kristo. Neno kanisa kwa wanatheolojia wanafahamu kuna tafsiri kuu, zinaweza kuwepo tafsiri nyingi, lakini tafsiri kuu za kanisa ni mbili. Kwanza, kanisa ni mkusanyiko, ni waamini wa Yesu Kristo wa mahali pamoja. Tunasema kanisa la mahali pamoja. Mahali pamoja ambapo tumezoea kanisa linakuwa na mchungaji, linakuwa na wazee, linakuwa na viongozi mahali pamoja.
Hiyo tunasema ni kanisa la mahali pamoja. Hiyo ni tafsiri moja ya kanisa, na hii ndio iliyoleta kanisa katika Biblia. Kulikuwa na kanisa la Korintho, kanisa la Efeso, kanisa la Rumi, kanisa la Galatia, kanisa la Filipi, kanisa la Kolosai, kanisa la Tesalonike na makanisa mengine Efeso na kuendelea. Hii ni kanisa la mahali. Tafsiri ya pili ya kanisa ni kanisa la ulimwengu. Kanisa la ulimwengu. Kanisa la mahali, kwa lugha nyingine tunasema kanisa linaloonekana. Tunaweza kulionyesha kwa kidole tukaona na watu waliopo pale ni wengi au wachache. Kanisa la ulimwengu ni kanisa lisiloonekana. Ni waamini waliomwamini Yesu Kristo, watakatifu wa Yesu Kristo duniani pote. Huwezi kuonyesha kwa kidole. Huu ndio mwili wa Kristo. Biblia inapozungumza habari ya mwili wa Kristo, sio tu wale waliokusanyika. Kwa mfano, kama kanisa la mahali pamoja linakusanya watu 100 wako pamoja, tunaita ni kanisa la mahali pamoja, watu 100. Sisi kwetu lile ndilo kanisa, lakini Yesu Kristo, kanisa, mwili wa Kristo pale anaweza kuwa na watu 20, 30, 40 walio wake. Sio kwamba wote ni wake, kwa sababu anasema si kila mtu asemaye Bwana Bwana. Sio kila mtu, sio kila mtu anayesema Bwana Bwana. Ni wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo katika kundi la 100 inawezekana sisi tunaliona hili kanisa mahali pamoja la watu 100, 200, 300, lakini Yesu pia anao watu wake pale ambao ndio kanisa tusiowajua sisi, tusioona sisi. Kanisa ndivyo walivyo, ndivyo walivyo mahali hapa na pale na pale na pale. Tuna madhehebu mbalimbali. Mungu ndiye anawajua watu kutoka hapa, ana watu wangapi pale, ana watu wangapi pale, ana watu wangapi pale. Katika mji fulani kunaweza kuwa na madhehebu na makanisa mengi, lakini yeye anao watu wake. Kwa hiyo Yesu anao watu wake duniani pote, ambao tunasema ni kanisa lisiloonekana, Universal Church, kanisa la ulimwengu, kanisa la ulimwengu. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari ya mwili wa Kristo, hazungumzi kweli kwa maana moja, inaweza kuwa ni kanisa la mahali, lakini hasa ni wale watakatifu, mwili umeunganishwa, waamini wote duniani wanaomcha Bwana. Hawa ndio tunaona katika Efeso, katika Ufunuo, Yohana aliona maono ni maelfu mara elfu mara elfu wakimtukuza Mungu, wakimwabudu Mungu, wanaitwa mkutano mkuu asiyoweza kuhesabu mtu. Ni wengi kama nyota, ni wengi kama mchanga wa bahari. Duniani pote Bwana anao watu wake. Hilo linaitwa kanisa la dunia, kanisa la ulimwengu. Yesu atakapokuja, anakuja kuchukua kanisa la ulimwengu, waamini watakatifu kutoka kila mahali. Yesu haji kutoa kanisa la mahali pamoja. Yesu haji kuchukua kanisa la jina moja. Kwa hiyo Yesu anazungumza habari ya ufalme. Nilikuwa najaribu kuelezea ufalme, tafsiri ya kanisa. Sasa Yesu anapotawala duniani, anatawala duniani, ni mtawala leo. Anatawala kupitia watakatifu wake wanaosimamia sheria zake, kweli yake, mpango wake, walio katika njia yake.
Sio kila dhehebu, sio kila mtu, sio kila anayesema mimi ni Mkristo. Ndio maana tunahubiri utakatifu, tunahubiri kumjua Mungu na neno lake, ili uwe mtumishi wake. Sio kila mtu anayesema mimi ni mtumishi wa Bwana anatumika katika ufalme wa Mungu. Hapana, sio kila mtu. Ndio maana Mungu ameweka sheria katika ufalme wa dunia, serikali ya dunia. Usipofuata katiba, usipofuata maelekezo ya nchi, utafukuzwa kazi, unafutwa kazi. Umeajiriwa kuendesha serikali, kuendesha ufalme katika eneo lako, ni eneo la wilaya, ni eneo la kata, tarafa, mkoa, nchi, unafuata maelekezo. Katika kanisa la Yesu Kristo, Yesu anatawala ulimwenguni kupitia watakatifu wanaofuata sheria zake na kuzitangaza na kuzisimamia duniani. Ndio kazi tuliyonayo, ndio maana tunatawala pamoja naye. Kwa hiyo Yesu hawezi kutawala dunia kwa katiba nyingi, kwa maelekezo mengi. Huyu anaelekeza hivi, huyu anaelekeza hivi, huyu anaelekeza hivi, alafu wote tuseme ni mwili wa Kristo, ni ufalme wa Kristo. Hakuna ufalme duniani wenye aina hiyo. Ufalme huo utakuwa umefitinika. Leo nazungumza juu ya ufalme uliofitinika. Kufitinika kwa ufalme. Tumesoma maelezo ya Yesu. Yesu alimponya mtu mwenye pepo. Alikuwa na pepo, tena alikuwa kipofu, tena alikuwa bubu. Huyu mtu alikuwa ni mtu amefungwa vibaya, ana mapepo, ni kipofu, ni bubu, mtu wa kuhurumiwa. Yesu akamponya. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Huyu si ndiye yule tunamfahamu? Amefanya mambo makubwa namna hii. Mafarisayo, watu wa dini, waliposikia sifa zinakwenda kwa Yesu Kristo, wakasema huyu hatoi pepo, hatoi pepo kwa njia nyingine, hatoi pepo kwa njia ya Mungu, anatoa pepo kwa njia ya Beelzebuli. Yaani ana mkuu wa mapepo aliye ndani yake. Mkuu wa mapepo aliye ndani yake ndiye anayemsaidia huyu Yesu kutoa mapepo kwa watu. Sasa ukisema Beelzebuli, tafsiri yake ni mkuu wa mapepo. Mkuu wa mapepo ni nani? Ni shetani. Kwa maneno mengine wanasema Yesu ana shetani, ndiye anayemuongoza kutoa mapepo, na mapepo ni ya shetani. Sasa shetani atatoaje mapepo wakati mapepo ni ya kwake? Ndio maana tunapowahubiria watu kumwendea Yesu, watu wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa wachawi. Wachawi, waganga wa kidunia, waaguzi, wanatumia nguvu za shetani. Hasa shetani anatoaje mapepo yaliyo yake? Huyu Yesu anatoaje mapepo kwa Beelzebuli? Beelzebuli ni shetani, na shetani ndiye mwenye mapepo. Shetani anatoaje mapepo? Yesu anafundisha akasema, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Inasimamaje wakati nyumba yenyewe, ufalme unapigana wenyewe kwa wenyewe? Mfalme wanatoana wenyewe kwa wenyewe, wanahukumiana wao kwa wao, wanapingana wao kwa wao, wanadhulumiana wao kwa wao. Shetani anatoa shetani, pepo linatoa pepo. Ufalme huu utasimamaje? Hauwezi kusimama, hauwezi kusimama. Utakuwa umefitinika, utakuwa umeharibika, hautakuwa na nguvu.
Hautakuwa na nguvu. Yesu ndiye anayetupa elimu hii. Ufalme huo hauwezi kusimama. Na ukiendelea kusoma sura hii, mistari itakayokuja baadaye katika sura hii, ndipo Yesu alisema hii dhambi ya kutokutambua ukuu wa Mungu na kumfananisha na shetani ni kufuru, ni kumkufuru Roho. Wakati mambo yanaonekana kabisa, lakini watu wanakufuru. Ndipo alipoleta somo la kumkufuru Roho, atakaye mkufuru Yesu. Sasa hivi ni Yesu alikuwa anafanya kazi, wanamkufuru. Ile ilikuwa ni kufuru mbaya. Alisema mtasamehewa, lakini unakuja wakati ambapo Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu, mkiendelea na kiburi hiki kuto kumtii Roho maana sasa hivi Yesu hakuwa ndani yao, alikuwa nje anahubiri, wanamkufuru. Lakini kuna kuja wakati ambapo Yesu atakuja kwa njia ya Roho, atakaa ndani yao, atawaongoza, atawaelekeza. Watakapoendelea kumkufuru kwa njia hii, hawawezi kusamehewa tena, watangoja hukumu. Hii ni kufuru. Huku ni kumkufuru Roho Mtakatifu, ni kuharibu ufalme wa Mungu. Yesu anasema nami nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Maana Mafarisayo walikuwa na desturi zao za kuwatoa watu, watoto wao, mapepo, magonjwa. Kama ni Beelzebuli, je, na watoto wenu? Anasema kwa sababu hiyo hao watakuja kuwahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuja. Hapa tunajifunza somo moja kwamba kuna falme mbili. Kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Yesu alikuwa anafundisha ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Hasa wana Mafarisayo walikuwa wanashindwa kutofautisha ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, wakidhani Yesu anafanya kwa nguvu za shetani. Huo ni ufalme uliofitinika, uliofitinika, hauwezi kusimama. Hata kama ukisimama mbele ya macho ya wanadamu, lakini mbele za Mungu hauwezi kusimama. Katika sura hii mstari wa 29 ndipo alipoongeza kusema, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nyumba, mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Hapa Yesu alikuwa anazungumza kwamba alikuwa ameshaingia katika ulimwengu huu kufanya huduma, na ulimwengu huu ulikuwa ni nyumba ya shetani mwenye ufalme wake hapa duniani. Shetani ndiyo nyumba yake, na Yesu ameingilia kwenye nyumba yake. Sasa anasema inawezekanaje? Inawezekanaje mtu aingie ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu aanze kuchukua vitu vyake kabla hajamfunga? Amfunge kwanza ndiye achukue vitu vyake. Yesu alikuja duniani ili kuokoa watu, kuchukua mali za shetani, lakini kabla hajawachukua ilibidi amfunge kwanza shetani. Kwa hiyo ukombozi ulikuja baada ya kumfunga shetani. Tunaona hata Ufunuo 20 inapozungumza, nikamuona malaika akimfunga shetani kwa mnyororo. Watu wanasema ni tukio litakalokuja baadaye. Hapana, Ufunuo hautabiri, ulikuwa unaeleza kitu ambacho Yesu alikifanya msalabani. Alimfunga shetani, alimfunga ili apate nafasi ya kukomboa roho, kuzichukua mali zake. Sisi ndio tulikuwa mali za shetani, ametuchukua baada ya kumfunga shetani. Shetani hana mamlaka juu ya kanisa, hana mamlaka juu ya ufalme wa Mungu. Ufalme una nguvu, tumepewa kusimamia ufalme wa Mungu wenye nguvu. Tunapolegea, shetani anaushambulia ufalme, maana na yeye ana ufalme wake.
Tunapolegea, tunapofitinika wenyewe, tunapogombana wenyewe, tunaposhindana wenyewe, shetani anafaulu kuinua ufalme wake, maana ufalme wetu unakuwa umefitinika, ufalme wa Mungu umefitinika. Lakini kusudi la Mungu, ufalme wa shetani ndio ufitinike. Kitu cha kusikitisha sana ni kwamba watumishi wa Mungu katika ufalme wake wanasababisha ufalme wa Mungu ufitinike. Wengine wanaendesha ufalme wa Mungu, wanatumia nguvu za giza. Wanaendesha ufalme wa Mungu, wanatumia ufalme wa shetani, wanatumia nguvu za shetani kuja kuendeshea ufalme wa Mungu. Inawezekanaje? Wanakwenda kwa waganga, wanapata nguvu, wanapata vitu vyao huko kwa asili, alafu waje waendeshe ufalme wa Mungu. Huu ni ufalme uliofitinika. Tunaharibu ufalme wa Mungu. Tunaharibu serikali ya Mungu. Watu wametumia nguvu za dunia, sheria za dunia, wametumia majina yao, uchawi, vitu vya ushirikina, vitisho, ili kuendesha serikali ya Mungu. Wengine wamekwenda kutafuta nguvu za utisho, utisho wa mwili, ili wajiendeshe ufalme wa Mungu. Wanasababisha ufalme wa Mungu uwe umefitinika, unagombana wenyewe kwa wenyewe, unashindwa kusimama. Ndio maana kanisa la Mungu wakati mwingine limekosa nguvu. Si kwamba Mungu amekosa nguvu, watumishi tumekosa nguvu kwa sababu tumeshindwa kusimama katika neno la Mungu na sheria zake. Kila serikali, kila ufalme una sheria, una miongozo yake iliyo imara. Ukishindwa kusimama katika miongozo, unaharibu ufalme, unaharibu serikali, na ukigundulika unaondolewa kazi, unafutwa kazi. Leo hii Mungu anafuta watu kazi. Hafuti kama vile sisi tusikie matangazo amefukuzwa, hayupo. Watu wanaendelea katika ufalme, lakini Mungu ni wa rehema sana, amewaacha, lakini hawapo katika mbele, hawapo katika orodha ya watumishi wa Mungu, maana wengine wamefutwa kazi. Naogopa usifutwe kazi. Yesu mwenyewe alisema mti usiozaa anaukata. Yesu alisema wengine anawafuta majina, wanaondolewa. Sasa sisi hatuoni kwa macho ya nyama, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kiroho. Hatuoni watu wakiondoka. Wengine tunaona bado wanasumbua, wanafanya vitu vya ajabu, tunashangaa. Hata sisi ni Wakristo, mpaka sasa hivi Ukristo umeonekana ni kitu kioja cha kushangaza. Tunashindana wenyewe, watu wanafanya vitu vya ajabu, wanaleta mahubiri ya ajabu, wanafanya vitu, unashangaa. Watu wanahubiri injili ya kujipendeza wenyewe, ya kuvuta watu, sio kuvuta Yesu Kristo na uwepo wake, hapana, kuvuta watu. Watu wanadanganywa, ufalme unafitinika, unashindwa kusimama. Shetani anapata nguvu, anaruhusiwa na watumishi kuingilia nguvu za ufalme wa Mungu, serikali ya Mungu. Mungu atusaidie sana katika jambo hili. Mungu atusaidie sana katika jambo hili. Yesu alikuwa anafundisha ili tujue kwamba kuna falme mbili zinazogombana. Ufalme wa shetani wa Beelzebuli na ufalme wake. Tutaona huu ni ufalme wa Mungu. Kama watu wataponywa kwa mkono wa Mungu, huu ni ufalme wa Mungu umekuja. Watu wakiponywa kwa nguvu ya Beelzebuli, tujue huu ni ufalme wa giza, wa shetani.
Neno la Mungu watu wanaona kama maelekezo ya Yesu Kristo hayana nguvu, wanakwenda kuchukua maelekezo mengine nje ili yaje yatende kazi ndani ya ufalme wa Yesu. Tunachukua vitu kwenye ufalme wa giza tuje tuvifanyie kazi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa namna hiyo inaonekana kama vile Mungu amekosa nguvu, kama ufalme wake hauna nguvu, na watu wanaukimbilia ufalme uliofitinika. Watu wanajaa, watu wanakimbilia huko. Mungu atusaidie. Ikiwa Mungu ni mmoja na ufalme wake ni mmoja na Biblia ni moja, kwa nini kila mmoja anakuwa na ufahamu wake tofauti na mwingine? Ni kama vile kila mtu ana Biblia yake, kila mtu ana katiba yake. Biblia ni katiba ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu. Ndani yake kunahitaji kujifunza kuijua lugha inayotuelekeza. Watu wengine wamekosa kumuelewa Mungu na lugha yake, wametafsiri vibaya, wamepotosha maandiko, wamepotosha sheria ya Mungu, wamepotosha maelekezo, yamefarakanisha ufalme wake. Wakati mwingine nimepata kusema hivi, kama Mungu ni mmoja, mimi Mungu amenikataza nisifanye jambo fulani. Je, Mungu huyo huyo mmoja, mtu mwingine pale ameruhusiwa na Mungu huyo huyo afanye? Mimi Mungu amenikataza ushirikina, nisishirikiane na washirikina. Amenikataza Mungu wangu, neno lake linanikataza. Alafu kuna kanisa lingine Mungu amewaruhusu, maana wanashiriki yani kwa uhuru. Mimi Mungu amenikataa nisitumie kilevi, alafu mwingine Mungu amemruhusu atumie kilevi. Mimi Mungu amenikataa nisitegemee waganga wa kienyeji na wachawi. Mwingine Mungu amemruhusu aende kwa waganga, atumie waganga na dawa. Mungu mimi ameniambia nilitumie maini jina la Yesu tu. Yesu ndiye jina pekee nililopewa kulitumia na kuliamini. Mwingine ameruhusiwa atumie chumvi na mafuta na maji na masabuni na mavitambaa. Sasa najiuliza, yule ni Mungu mwenyewe ambaye ninaye mimi au yule naye ni Mungu mwingine? Kama ni Mungu huyo huyo amefitinika. Kama ni Mungu huyo huyo ufalme wake umefitinika. Lakini siamini mimi ufalme wa Mungu kufitinika. Naamini kwamba huyo sio Mungu wangu, namkataa, sio Mungu wangu. Hawezi kuniruhusu kunikataa mimi akamruhusu mwingine. Hawezi kunikataa mimi nisioe wanawake wengi, alafu mwingine akamruhusu aoe. Mungu huyo huyo mmoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Hawezi kunikataa mimi nisibebe utukufu. Usibebe utukufu wangu, nipe utukufu wangu. Mimi ninajitahidi kumpa Mungu utukufu wake, alafu mwingine ameruhusiwa achukue utukufu wake, ajitangaze yeye, ajiweke yeye. Sasa wewe Mungu umenikataa mimi, alafu yule umemruhusu. Hapana, nitakuwa nakosea. Sio Mungu yule yule, ni Mungu mwingine. Ila tunaichanganya, tunafitinisha Ukristo. Ukristo na nguvu za Mungu zinakosa nguvu. Zinakosa nguvu kwa sababu ya kufitinisha ufalme wake. Mungu atusaidie sana katika jambo hili. Sana katika jambo hili. Mungu atusaidie mno. Tunaishi nyakati zilizo za hatari. Kwa nini ufalme wake uwe tofauti? Leo neno la Mungu linapohubiriwa, leo na Mungu linapohubiriwa, kweli linapohubiriwa, watu wanakataa, wanasema sisi kanisa letu linasema hivi, sisi dhehebu letu linasema hivi.
Hayo sisi dhehebu letu hapana. Kwenye dhehebu letu sisi ni haya. Kwenye dhehebu letu sisi ni haya. Kweli ya Mungu inaelea. Wengine wameita kanisa zuri, na kwetu ni zuri zaidi. Wengine hivi. Kweli tutajenga ufalme wa Mungu? Kweli tunaeneza ni ufalme wa Mungu au tunaeneza ufalme wetu? Tunaeneza ufalme wetu wa kibinadamu. Ndio maana watu wamefungwa sana na ufalme wa dunia. Hawaamini ufalme wa kiroho. Ndio maana wanafikiri watatawala duniani, kwa sababu akili zote zimetekwa na dunia. Wanadhani Yesu atawafuata wao duniani kuja kutawala hapa duniani. Wanafikiria habari ya utawala wa dunia, hawafikiri habari ya utawala wa kiroho. Wametekwa. Mungu atusaidie. Katika kitabu cha Korintho ya kwanza, Korintho ya kwanza sura ya kwanza, Korintho ya kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 13. Nikianzia labda nisome mstari wa kuanzia 12. Anasema, basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Hilo ndio swali. Je, Kristo amegawanyika? Mwingine anasema hiki, mwingine anasema hiki. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu hatutaki kujifunza kulielewa. Hatulielewi neno la Mungu. Hata tukisoma lugha ya Mungu hatuielewi. Hatutafiti, hatutulii, hatujifunzi kutoka kwa Mungu. Tunatumia akili zetu. Mungu hawezi kuni na shida moja ambayo imekuja kuliharibu kanisa na ufalme wa Mungu leo uonekane hauna nguvu. Watu wamekuwa na mafunuo. Ufunuo hauwezi kuwa juu ya neno la Mungu. Haiwezekani ufunuo ukawa juu ya neno la Mungu. Na kanisa haliwezi kuendeshwa na ufunuo. Haliwezi kuendeshwa na maono. Nina maana gani kwamba mafunuo hayapo? Yapo. Lakini ufunuo wa Mungu unakwenda pamoja na neno la Mungu. Kama neno la Mungu na mafunuo ni ya Mungu, yatafunua neno la Mungu. Kama neno ni la Mungu na mafunuo unayoyapata hayaendani na neno la Mungu na Biblia, hayo mafunuo sio ya Mungu. Kwa sababu kama mafunuo yako yatakwenda tofauti na neno la Mungu, ufalme huo umefitinika. Serikali hiyo imefitinika. Biblia imejipinga yenyewe. Leo watu hawaingii katika kulijua neno, wanatumia maono yao na funuo yao. Kila mmoja anasema nimefunuliwa, kila mmoja anasema nimefunuliwa, kila mtu anasema nimeona maono. Zingine ni ndoto tu za usiku za alinacha, mtu anaona ndoto anasema nimefunuliwa, lakini haziendani na Biblia. Biblia ni kitabu imara, ni neno la Mungu ambalo maongozi yako humu na lugha yake inahitaji kujifunza kumjua Mungu anavyosema. Anaposema hivi anatuambia nini? Watu wanatumia mawazo yao. Mafunuo yamezidi. Sio kila mafunuo ni ya Mungu. Nyingine ni ndoto. Biblia inasema tunaota, watu wanaota ndoto kutoka na mawazo yaliyojaa kwenye vichwa vyao. Maono mengine mtu akikusimulia tu unajua kwamba haya siyo ya Mungu, maana yako kinyume kabisa na neno la Mungu. Sasa watu wameliweka neno la Mungu pembeni, Biblia pembeni, wanafuata maono. Kanisa haliwezi kuongozwa na maono. Maono yatakuwepo, lakini yanayosapotiwa na Biblia. Hii ndio katiba mama. Maono yote yatoke ndani ya neno la Mungu. Mafunuo yote yatokane na neno la Mungu.
Mawazo yote yatokane na neno la Mungu. Katiba zetu za makanisa zitokane na neno la Mungu. Katiba ikigongana, ikipingana na Biblia, hiyo sio katiba. Unaleta vita katika ufalme wa Mungu, unaleta kugombana. Na katiba nyingi zinagongana, zinapingana na Biblia za makanisa ya watu waliookoka. Katiba zao ukisoma nyingine zinatisha, zinawafanya wanadamu wawe wakuu hata kuliko Yesu, wawe wamiliki wa watu, wawe sauti ya mwisho kuliko Yesu. Wakristo wanawaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu. Hata kweli ikitokea, hawezi mtu kuipokea kweli ya Mungu mpaka apate kibali kutoka kwa ukuu wake. Ufalme wa Mungu ukifitinika, shetani anapata nguvu. Kwa nini siku hizi shetani ana nguvu? Anapata nguvu kwa sababu watumishi wa Mungu, ufalme wa Mungu wanaufitinisha. Wanaufitinisha. Nimekuwa nikiongea na watu wengine wanapokea kweli ya Mungu kabisa, lakini anaogopa kanisa lake, anaogopa mchungaji wake, anaogopa dhehebu lake. Hawezi kuifuata hiyo kweli. Na mwisho anahitimisha kwa kusema nini? Kwa kuwa dhehebu langu ndivyo lililonifundisha, basi atamwaga Mungu. Kwa namna hiyo shetani amepata nafasi kubwa sana. Biblia inaposema sisi ni mwili, Mungu hana miili mingi. Yesu hana miili mingi, ana mwili mmoja tu, wa wale waliosimama katika neno lake, waliookolewa na kusimama katika sheria yake. Ni mwili mmoja, sio miili miwili, mwili mmoja. Yesu ana bibi harusi mmoja tu, hana bibi harusi wawili, mmoja tu, anayeunganisha watakatifu wote duniani, kanisa lisioonekana, wale wanaopita katika njia yake na kumwamini na kusimama katika neno lake. Yesu hajagawanyika. Je, Kristo amegawanyika? Hapana. Yesu ana mwili mmoja. Yesu ana hekalu moja. Yesu ana kanisa moja. Yesu ana bibi harusi mmoja. Tusilifitinishe kanisa la Mungu. Ufalme wa Mungu ukifitinika utagawanyika, utaanguka. Na ufalme wa Yesu Kristo hauwezi kuanguka tukasema sasa umeanguka, haupo, ila utampa nafasi shetani kufanya mambo yake ya ajabu. Na leo tunaona shetani anainuka na ametafuta mbinu mpya. Sasa hivi shetani anakusanya watu kwa mbinu mpya. Anatumia jina la Yesu kudanganya watu. Anatumia Biblia, anatumia makongamano, anatumia maombi. Lakini kusudi lake ni kuharibu mwili wa Yesu Kristo. Ameleta njia mpya, haleti udanganyifu wa zamani. Haleti udanganyifu wa zamani. Zamani hata mitaani ukisikia mtu ni tapeli au mwizi, tulikuwa tunaona ni watu wachafu, watu wasio na uwezo, watu wamekaa vibaya vibaya. Siku za leo ni watu smart ndio wezi, watu smart ndio matapeli, watu smart ndio wachawi, watu smart. Leo katika makanisa watu smart ndio wadanganyifu. Shetani ametumia njia hizo hizo, anatumia watu smart kukusanya watu, kudanganya watu, kupotosha watu, kufitinisha ufalme. Vitu vilivyokataliwa vikubaliwe. Anatumia Biblia, anatumia maombi, anatumia majukwaa, anatumia madhabahu. Shetani. Biblia inatuambia katika Korintho ya pili, Korintho ya pili sura ya kwanza, sura ya pili, Korintho ya pili sura ya pili, Korintho ya pili sura ya pili mstari wa 11 Unasema hivi, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akatushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Leo kanisa, watu, viongozi, watumishi, hatuzijui fikra za shetani. Amekuja na njia mpya. Ni lazima tutambue, lazima tuamke, lazima tuelewe. Shetani haji kwa njia ya zamani, anakuja kwa njia ya kisasa na maendeleo na fedha na mafanikio na kushangiliwa. Amekuja kwa njia mpya. Watu dhaifu wasioweza kutambua fikra za shetani wananaswa. Sisi tupo katika ufalme usioweza kutetemeshwa. Tunasoma hivyo katika Waibrania sura ya 12. Ufalme wetu tuliopewa wa Yesu Kristo hautetemeshwi ndugu. Nisome mstari wa 28, 27 na 28 Waebrania 12 mstari wa 27 na 28. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirishwa kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa. Kuna vitu vinavyotetemeshwa vitahamishwa katika ufalme wa Mungu, vitaondolewa kama vitu vilivyoumbwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Kuna kipindi cha pepeto. Pepeto linapopepeta, pumba itoke, ngano ibaki. Vyenye vinavyotetemeshwa vitoke, visivyotetemeshwa vikae. 28. Kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Ufalme tulio nao hautetemeshwi, lakini kuna watu wamejiingiza kwa hila na ujanja, na Wakristo watakatifu wanashindwa kuzitambua fikra zao. Kama jambo kwako ni vibaya, kwa nini kwa yule liwe zuri? Je, huyo ni Mungu anayeweza kubadilika badilika? Mungu amekuwa kinyonga, sheria zake zinageuka. Mungu wetu hana kigeugeu, neno lake linasimama na neno lake linahitaji tulijue. Tumekuwa nikifundisha kanuni za kufasiri Biblia. Watu wengi wamefasiri Biblia bila kanuni. Mungu anaeleza hiki, wao wanatafsiri hiki. Unafikiri ni. Hata anashindwa kujua. Mtoto anapoeleza anaweza kueleza kitu kingine, maana lugha yake uielewi, ukamuelewa tofauti, kumbe wale wanaomuelewa wanasema pana, alikuwa hasemi hivi, alikuwa na maana hii. Biblia inaeleza hiki, watu wanatafsiri hiki. Kuna vitu vya ajabu. Nilizungumza juzi mfano mmoja nikasema, nimesikia watu wakihubiri vitu vya ajabu. Watu wamesema wao ni, wengine wamejipa majina ya transformer, wengine wamejipa majina ya sauti ya simba, wengine wamejipa kiboko, wengine wamejiita sijui nani. Nikaeleza wengine wamejiita, mwingine anasema, alisema nini? Alisema Yesu hawezi kuja duniani mpaka mtaarifu, alafu akampokea na gari yake. Unashangaa watu wanasikiliza mambo haya na wanaita mtumishi wa Mungu. Watu baada ya kufundisha imani, imani inatoka kwenye mioyo. Watu siku hizi wanakanyaga imani, zinapitia midomoni kwa kunywa vitu, inapitia kwenye nyayo kwa kukanyaga vitu. Sijui nguvu za Mungu zitapitia kwenye nyayo, zitapitia kwenye midomo. Watu wanakunywa, wanapuliziwa sijui mahewa.
Lakini watu waliopotoka hawatambui. Si wanadhani Mungu huyu anaweza kuwa ni Mungu wetu, huyu hawezi kuwa Mungu wetu, huyu ni Mungu mwingine. Duniani kuna miungu mingi. Kama ni Mungu wetu kweli huyo, basi Mungu huyo amefitinika na ufalme wake umefitinika. Lakini Biblia inatuambia ufalme wetu hauwezi kutetemeshwa, hauwezi kufitinika, ni imara kwa walio na imara, walio na imani imara. Tusimame na neno la Mungu, tujenge ufalme wa Mungu. Ni serikali ya Mungu, ina katiba yake na maelekezo yake na misimamo yake, na sio kila mtu anayetaja jina la Bwana anatambulika na Mungu. Mungu katika amri za Mungu zinasema hivi, imerudiwa hata katika Agano Jipya. Ilitajwa katika amri za Agano la Kale, lakini Yesu amezirudia baadhi ya amri hata katika Agano Jipya. Mathayo 15, Mathayo 15 nikuonyeshe. Alizungumza habari yako. Agano la Kale lilisema watu wanalitaja jina la Bwana bure. Mungu hatakuwa radhi na watu wanaolitaja jina la Bwana bure. Yesu alisema watu wananiabudu bure. Kuabudu bure manake ni kulitaja jina la Bwana bure, bila maana, bila sababu, kwa manufaa yetu, kwa manufaa yako, kwa faida yako. Na watu wamedanganywa. Ufalme wa Mungu ukifitinika utasimamaje? Asante Mungu. Mungu anawahitaji kizazi hiki. Mungu anawahitaji watu watakaosimama na neno la Mungu na kutetea ufalme wa Mungu usiobadilika na katiba ya Mungu, Biblia, kuieleza kisahihi. Jifunze kuifasiri Biblia kwa lugha na makusudi ya Mungu, sio kwa faida yako. Kanisa lirudi mahali pake, ufalme wa Mungu uonekane, watu wauone, watu wajue. Watu wamekataa kutawala na Yesu, sasa wanasema watatawala baadaye, ili kwa sasa waendelee kufanya mambo yao. Hapana, tunatawala sasa. Ili kudanganya ulimwengu, watu wamesema tutatawala baadaye, kwa sasa hivi wanafanya mambo yao. Tunatawala leo, tunatawala leo katika katiba ya Mungu na maongozi ya Mungu leo, leo, sio baadaye. Yesu anatawala sasa, ufalme wake upo sasa. Sisi ni wafanyakazi wa Mungu sasa. Mti usiozaa matunda utakatwa. Na Mungu anapokata sasa, hakati kama wanadamu wanavyokata. Tunasikia fulani alikuwa mfanya kazi amefukuzwa, hayupo, amehama na mji. Watu wengi wamekatwa, bado wamo ndani ya makanisa, lakini matunda yao yanaonekana kwamba huyu amekatwa. Watu wamefutwa majina, lakini bado wako ndani ya huduma. Lakini ukiangalia matunda, sio matendo, matunda. Watu wanachanganya sana habari ya matunda na matendo. Matendo yao utayaona ni makubwa, lakini matunda yanakataa. Yesu alisema mtawatambua tu kwa matunda. Matunda yataonyesha tu. Leo tunasema atajua Mungu mwenyewe, atajua Mungu mwenyewe, atajua Mungu mwenyewe. Kwa nini alituambia mtawatambua? Ila ametukataza tusihukumu, lakini tunawatambua. Na tukiwatambua tusemeje? Tuseme ukweli ili kilicho kibaya kiondoke. Biblia inasema, tumesoma katika Waibrania, anasema litatetemeshwa, nchi itatetemeshwa, ili vyenye kutetemeka vitoke, vibaki visivyotetemeka. Je, wewe unataka kutetemeshwa utoke katika pepeto la Mungu? Mungu atusaidie. Nyakati hizi ni za hatari. Nyakati hizi ni za hatari. Vitu vya muhimu watu hawavishiki wala hawashughuliki navyo. Vitu visivyo vya muhimu watu wanavishughulikia sana kwa bidii na kwa nguvu. Mungu wetu atusaidie tujue wajibu wetu, tujue kazi tuliyoitiwa, Tujue neema ya Mungu. Ufalme wa Mungu ni wa Mungu. Wenye kuharibu ni sisi tutakaoharibu. Na Yesu haji kuhubiri, atainua wale wenye moyo watakaoendeleza. Jiingize uwe ni mmoja wanaojenga ufalme wa Mungu. Jiingize kujenga ufalme wa Mungu. Leo watu hawajengi ufalme wa Mungu, wanajenga falme zao. Leo watu wanajenga falme zao. Watu wanaacha huko mambo ya uchawi, wanaacha mambo huko si ya nini, wanaacha mambo huko ya biashara, wanaingia kwa Mungu, wanasema huku ndiko kunakolipa. Kweli wamejijengea falme, wamejengea mahekalu yao, wamejengea falme zao, utawala wao, sio wa Yesu Kristo. Katika Korintho ya kwanza sura ya 3, Korintho ya kwanza sura ya 3 ule mstari wa 4, Korintho ya kwanza sura ya 3 ule mstari wa 4 na wa 5 unasema hivi: maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Hapa anazungumza juu ya mgawanyiko. Unapompa mtu kweli ya Mungu, anakuambia hiyo sio ya kanisa letu. Unapompa mtu anasema sisi kanisa letu sio hivyo. Ina maana kuna mgawanyiko. Yesu Kristo amegawanyika. Kuna Apolo na Paulo na Kefa na nani? Hapana. Mungu atusaidie kusimama na ufalme. Ufalme wa Mungu umekosa nguvu. Umekosa nguvu kwa sababu ya kufitinika, na wapo watu wanaoufitinisha. Yesu walitaka wamjue kwamba waone kwamba na yeye anafitinisha, alikataa. Alisema ufalme hauwezi kufitinika, siwezi kutumika kwa nguvu za giza nijenge ufalme wa Mungu. Hapana. Huwezi kumtoa pepo kwa kutumia Beelzebuli. Leo watumishi wanakwenda kutafuta Beelzebuli, wanatolea pepo leo. Mungu atusaidie. Na ukisoma, nimalizie andiko moja katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 50, Zaburi samani, nakumbuka sasa hivi, labda naweza kuchelewa kupata mstari, na upata, nimeupata tayari. Zaburi ya 50, Zaburi ya 50 mstari wa 16 unasema, bali mtu asiye haki, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Mtu asiye haki, mtu asiye haki, Mungu anamwambia, una nini wewe? Kwa nini wewe unatangaza sheria yangu? Una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Kwa nini? Kama tumeamua kuondoka katika ufalme wa Mungu, kuanzisha falme zetu, na tunaendelea kutumia jina la Bwana na kutangaza jina la Bwana, ni uchokozi. Ni uchokozi. Una nini wewe kutangaza sheria yangu? Mungu kwa sababu ya rehema na rehema hachukui hasira haraka, anavumilia. Ndio maana watu wengi tupo tunaendelea. Kama Bwana angekuwa na hasira, wengi wangeangamia, wengi wangetoweka. Lakini anangoja siku. Sisi tumepewa hukumu, tunatawala dunia, tumekalishwa kwenye viti vya enzi, tunatawala.
Tudhihirishe utawala wa Yesu, tudhihirishie ulimwengu nguvu ya Mungu, tudhihirishie ulimwengu mamlaka ya Yesu, utawala wa Mungu na neno la Mungu na haki ya Mungu. Tuombe siku zote ufalme wake uje, watu wauone. Leo watu wanaona falme nyingine kabisa sio za Mungu. Mungu atusaidie. Nimeendeleza na ufalme, labda Mungu akinisaidia nitakuwa na somo lingine wiki nyingine kuhusu ufalme, alafu tutaendelea mambo mengine. Bado nakusisitiza kununua kitabu cha Ufalme wa Mungu, kinapatikana kwa shilingi 15,000 tu. Tutakutumia hapo ulipo na Mungu atakubariki. Na leo tumezungumzia juu ya kufitinika kwa ufalme. Ufalme wa Mungu watu wanajaribu kuufitinisha, watumishi wanajaribu kuufitinisha, lakini Biblia imetutia moyo, ufalme huu hautatetemeka. Hautatetemeka kwa sababu gani? Lazima uwapate watu wenye moyo wa kusimamia ufalme wa Mungu kwa haki. Kwa haki. Mungu anawahitaji watu leo. Anawahitaji watu leo. Mambo mengi yamebadilika. Huko nyuma kulikuwa na mafundisho sana ya wito, wito wa kumtumikia Mungu, leo hakuna wito, wito hakuna leo. Watu wanajiingiza kwa manufaa yao, hamna wito. Mungu anawaita watu sasa wenye kusimama mahali palipobomoka, wasimame mahali palipobomoka kutetea na kujenga ufalme wa Mungu imara kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Nahitimisha somo hili. Jina langu ni Zefania, Dr. Zefania Mwalusambo. Nasimamia huduma hii ya Mwalusambo International Ministry kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kuendesha semina, makongamano, neno la Mungu katika mitandao, chuo cha Biblia katika mtandao. Na tunamwomba Mungu kwa ufadhili wako na Mungu atakavyokugusa. Tunahitaji sana sapoti yako ili tupanue zaidi huduma yetu na iwafikie wengi zaidi. Asante kwako wewe unayeomba na kutukumbuka kwa sapoti yako ya fedha. Wapo wachache wanakumbuka, na sisi hatupo hapa kuomba, hatupo hapa kuomba misaada ya watu, lakini namshukuru Mungu kwamba kuna watu wanaiona kazi hii, wanatutumia sadaka zao. Mungu akubariki sana, na tunaomba Mungu atufungulie njia tupate kupanuka zaidi, kuwafungua watu katika usingizi, katika giza, waione nuru ya Yesu Kristo. Sasa hivi wakati mwingine tumehubiri watu kutoka gizani kwa shetani kwenda kwa Mungu. Sasa hivi giza limeingia mpaka ndani ya kanisa. Watu wako ndani ya makanisa wamefungwa na kufunikwa na giza. Wanahitaji wafunguliwe, watolewe katika giza, wamuone Yesu, waione nuru ya Yesu Kristo. Namba yangu ya simu 0754 04 15 99. Namba nyingine katika ofisi yetu watendaji tuko watatu. Namba nyingine ni 0769 00 73 28. Na namba ya tatu ni 06 77 88 01 99. Tunakukaribisha na Mungu akubariki sana. Amen.